Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujili hivi sasa. Ushahidi wa unyanyasaji ulioenea na mateso kutoka kwa mwanzilishi mojawapo wa makanisa makubwa ya kiinjili ya Kikristo duniani umefichuliwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Makumi ya waumini wa zamani wa kanisa la Synagogue Church of All Nations, watano Waingereza, wanadai ukatili ikiwa ni pamoja na ubakaji na utoaji mimba kwa lazima uliofanywa na marehemu TB Joshua wa Nigeria. Madai ya unyanyasaji katika eneo la siri la Lagos yamedumu kwa takriban miaka 20. Kanisa la Synagogue Church of All Nations halikujibu madai hayo, lakini lilisema madai ya hapo awali hayana msingi wowote. TB Joshua aliyefariki mnamo mwaka 2021 alikuwa mhubiri na mwinjilisti mwenye mvuto mkubwa na mwenye mafanikio makubwa ambaye alikuwa na wafuasi wengi ulimwenguni. Mmoja wa waathiriwa, mwanamke wa Uingereza anayeitwa Rae, alikuwa na umri wa miaka 21 alipoacha shahada yake katika chuo kikuu cha Brighton mnamo mwaka 2022 na kuandikishwa katika kanisa. Alitumia miaka 12 iliyofuata kama mmoja wa wale wanaoitwa wanafunzi wa Joshua ndani ya boma lake la kifahari huko mjini Lagos. Sote tulidhani tuko mbinguni, lakini tulikuwa katika hali inayofanana na ya kuzimu, na huko kunatokea mambo mabaya, Rae aliliambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Rae ameongeza kusema kuwa alinajisiwa na Joshua na kuwekewa aina ya kifungo cha upweke kwa miaka 2. Dhuluma hiyo ilikuwa kali sana, anasema alijaribu kujiua mara nyingi ndani ya boma hilo. Kanisa la Synagogue Church of All Nations SCOAN lina wafuasi wa kimataifa wanaoendesha chaneli ya TV ya Kikristo iitwayo Emmanuel TV na mitandao ya kijamii yenye mamilioni ya watazamaji. Katika miaka yote ya 1990 na mwanzoni mwa miaka 2000, makumi ya maelfu ya wahujaji kutoka Ulaya, Amerika, Kusini Mashariki mwa Asia na Afrika walifika kanisani humo nchini Nigeria kumshuhudia Joshua akifanya miujiza ya uponyaji. Takriban wageni 150 waliishi naye kama wanafunzi ndani ya boma lake huko Lagos, wakati mwingine kwa miongo kadhaa. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.